Raundi ya pili ya ligi daraja la pili Tanzania Bara, First Division League, hii leo imezikutanisha timu za Majimaji FC dhidi ya Dar City, mchezo uliopigwa katika dimba la Majimaji mjini Songea, ambao dakika 90 za mchezo huo umekamilika kwa sare ya magoli 2-2. Walikuwa Majimaji FC waliotangulia kupata ushindi katika mchezo huo, kisha Dar City wakarejea, lakini pia kipindi cha pili Majimaji wakapata goli la pili, goli ambalo ndani ya sekunde 30 Dar City wakafanikiwa kusawazisha na kufanya dakika 90 za mchezo huu zinakamilika kwa Majimaji pamoja na Dar City kutoshana nguvu na kugawana alama 1-1. Na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutoa tathmini yao namna walivyoona dakika 90 za mchezo huu.
Mimi naitwa Saidi Masudi Ali. Neno langu kama kocha wa Majimaji kwamba tuendelee kushirikiana na kushikamana. Matokeo ya mchezo ndivyo yametokezea hivi, lakini tushikamane, tuangalie mechi ijayo. Hii mechi tayari imeisha, tuangalie mechi inayofuata. Kikubwa hatutakiwi kukata tamaa. Yametokea baada ya tukio moja kuja kufanya recover tukio jingine. Kwa hiyo kuna kama vile kuna kuwa na kuchelewa kuratibu vitendo. Kama goli la pili ambao wamesawazisha, wachezaji wangu walikuwa wanaendelea kushangilia, bado hawajakaa vizuri, mpira umeanza, then hata kipa alikuwa hayupo, akukimbilia kule kabishana na mpira. Kwa maana ndio ilivyo ambavyo ilivyokuwa, si kwamba labda wametuzidi kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao, hapana.
Mimi naitwa Mwalimu Almasi Shabani. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha kwa sare ya magoli 2-2. Sisi tulijiandaa tukijua kabisa mchezo wa leo utakuwa mgumu, tunacheza ugenini. Na ukifuatilia kiwanja hichi tushaifunga Tunduru Korosho kwa mabao 2-1, tumepata pointi 3. Kwa hiyo tukajua kabisa mchezo na Majimaji utakuwa mgumu kwa sababu ni wenyeji wa hapa. Mchezo utakuwa wa tuseme ni mgumu wa pande zote mbili, kwa sababu Majimaji sio timu ndogo, Majimaji ni timu kubwa, imeshuka daraja tu. Lakini Majimaji ni timu kubwa na tumeweza kupambana. Wachezaji wangu wamecheza kwa kadri nilivyowaelekeza, wamefanya kazi nzuri, nimeipenda.
Tuambie kwa kiasi gani wachezaji wako wametekeleza maagizo yako?
Maagizo yangu, unajua kwenye mpira lazima uwe na tactics na techniques na mbinu. Tumetumia mbinu ya kushambulia kwa kushtukiza, lakini sana kwa kuzuia. Kwa kweli imetutengenezea sifa kubwa katika timu yangu. Imeweza kucheza kama ulivyoona ndugu mtangazaji, inazuia, inashambulia kwa kushtukiza, inazuia, inashambulia kwa kushtukiza. Tumeweza kupata magoli mawili ya kusawazisha, ikiwa la kwanza na la pili. Mwenyewe ulijionea namna gani timu yangu ina uwezo wa kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza.
Matokeo haya alama 4 kwenye uwanja wa ugenini yanatoa picha gani kwenye kikosi chako?
Sisi picha yetu kubwa, kwanza lengo letu timu yetu kupanda daraja kutoka la pili kwenda Champions League. Na mimi nasema mwanzo huu ni mzuri kwetu. Mwaka jana tulianza kwa kufungwa, mwaka huu tumeanza kwa kushinda. Ina maana tayari naona wanasema biashara asubuhi au nyota njema huonekana asubuhi.
Neno lako kwa mashabiki wa Dar City.
Mashabiki wa Dar City nawaambia kwamba sisi vijana wao wanapohangaika kwenda mikoani wakirudi na point, nasema wawapongeze, na sisi watusapoti kwa mali na hali, kwa sababu timu yetu ina mfadhili mmoja. Yule mfadhili anapata shida sana, anatumia pesa nyingi. Tizama kutoka Songea Dar es Salaam kukaa wiki moja hapa kucheza mechi mbili. Kwa kweli mdhamini wetu sisi anajitahidi sana, mwenye timu anajitahidi sana sana. Kwa hiyo tunaomba sisi timu za daraja la pili, tunaomba TFF ijaribu kuangalia hii first league. Lazima watutafutie mdhamini. Hali ni ngumu, watu wanachanga mifukoni, itafika mahala timu haifiki kwenye kituo.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Sheikh Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko.